Kama nabii wa Bwana katika jina la Yesu aliye hai, pamoja na sifa zote ulizonazo, pamoja na elimu yote ulionayo, Bwana iachilie neema juu yako. Ukiipata neema inabusti elimu ulionayo. Kuna watu wamesoma kama wewe, kuna watu ni wazuri kama wewe, lakini hawajapata wanachopaswa kupata, ni kwa sababu neema haipo. Wewe Bwana iachilie neema juu yako, uwepo tofauti na wengine ambao wanakuzunguka. Mwenye mwili aseme amina kama ananielewa. Salamu uliopewa nini? Neema. Naongea na wewe, salamu uliyopewa nini? Hiyo haitoshi. Salamu uliyopewa nini? Hivi ndio sauti yote. Salamu uliyopewa nini? Neema. Una uhakika? Neema kwenye biashara yako, neema kwenye ofisi yako, neema kwenye huduma yako, neema kwenye masomo yako. Bwana achilie neema. Lakini kasema yako mambo yanayosababisha kupungukiwa na neema kwenye maisha yako. Haya yakiondoka, neema ya Bwana itazidi juu yako. Kuna mambo yanayosababisha upungukiwe hiyo neema au iondoke hiyo neema. Jambo la kwanza nikasema ni kutokuwa mwangalifu. Kutokuwa mwangalifu. Utasoma kwenye kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 15 hadi 17 kwa wakati wako. Waebrania 12 mstari 15 hadi 17. Haya, kutokuwa mwangalifu kunasababisha kupungukiwa neema. Utasoma pia kwa wakati wako kitabu cha Mathayo sura ya 13 24 30. Mathayo 13 24 30. Kwenye Mathayo inaongelewa habari za mtu mmoja aliyeenda kupanda mbegu zake kwenye shamba lake. Imetumia neno kondeni. Alipoenda kupanda, wale watu waliopewa kufanya ulinzi hawakuwa waangalifu. Usiku walipolala, jamaa kaja naye akapanda mbegu zake za magugu. Si kama kuna mtu anaongea naye. Alipopanda magugu, baadaye ndio wanakuja kustuka, yote yamekuwa, hawawezi kuyatenganisha. Wanaweza kumuuliza mwenye shamba, hivi ulipanda ngano pamoja na magugu? Asema nilipanda ngano. Wanasema kwenye ngano bado kuna magugu. Ina maana gani? Kuna vitu kwenye maisha yako ulipopungukiwa neema, ukaruhusu vitu vingine, vimepoteza mwelekeo wako. Kuna mtu anaongea ananielewa? Uliporuhusu vitu ambavyo Mungu havitaki vikapoteza mwelekeo ulionao. Lakini ni wiki ya kurejea, ya kupokea, ili neema ya Bwana irudi tena kwako. Jambo la pili, sitaongea sana kwa sababu nimefundisha, ni kushawishiwa. Watu wengi wamepoteza neema baada ya kukutana na marafiki, wakawa na ushawishi mbaya, wakashawishi maisha yako ukapotelea na ukapoteza mwelekeo. Ushawishi mbaya. Utasoma kwa wakati wako kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza 6 hadi 7. Ushawishi. Mimi nakuleta kwenye ushawishi wa kumpenda Yesu aliye hai. Jambo la tatu, kwa nini neema inaondoka? Jambo la tatu ni uasherati. Na hapa nikasema jumla ya yote niseme dhambi, uasherati, uzinifu, uongo na vingine vyote. Ule neema haiwezi kukaa pamoja na uchafu. Kwa ni lazima tutoke kwenye uchafu, kwenye uasherati, ili neema ya Bwana izidi. Kanisa haliwezi kupata mwelekeo. Na napoongea juu ya kanisa, siongelei hili jengo, ninaongelea kanisa, mtu binafsi. Naongelea juu ya wewe, nafsi ya mtu. Ni lazima ufike sehemu uelewe ya kwamba ukiliharibu hilo kanisa, na neema ya Bwana inaondoka. Ni maombi yangu Bwana akutoe kwenye hiyo roho ya uasherati. Kanisa leo limefika sehemu ule utukufu wa Bwana umeondoka baada ya kuingiza vitu vilivyo kinyume na Mungu. Ni maombi yangu, yuko wapi ambaye natamani leo neema ya Bwana izidi juu yako?
Ona hapo tunapoendelea. Jambo la nne inayosababisha vitu hivyo kwenye maisha yako neema iondoke ni kutokumcha Mungu. Unapopoteza uchaji wa Mungu, umepotea kwenye maisha yako, ni lazima neema iondoke. Sasa hapo ulipo, wengi mko hapa mmebaki kiliturujia, ni waumini wa kanisa la Assemblies of God, lakini mbinguni hamna nafasi ya kufika. Kwa hapa tukimwambia mzee wa kanisa leo tumekuwa na watu wangapi kwenye ibada, tutahesabu kwa sababu na kichwa, lakini huna muda wa kwenda mbinguni. Kwa nini? Umebaki kimazoea. Mwezi wa saba wa kupokea, nimetumwa na Mungu juu yako. Rejesha mahusiano mazuri ya uchaji wa Mungu na Mungu aliye hai. Ukisoma kwenye kitabu cha kile cha Isaya sura ya 66 66 mstari wa kwanza hadi wa tatu, kuna maandiko yanaongea hapa. Biblia inasema kwamba mtu huyu ndiye nitakayemwangalia atetemekaye asikiapo neno la nani? Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia mwenye roho iliyopondeka. Oh my God, sijui iko ndani, mwenye roho iliyopondeka atetemekaye asikiapo neno la Bwana. Ninakuambia uwe wewe katika jina la Yesu aliye hai. Wakati neno la Bwana linapokuja kwenye maisha yako, ni lazima utetemeke. Usilizoee neno la Bwana, lione neno la Bwana kila itwapo leo ni jipya kwenye maisha yako, ni jipya kwenye ndoa yako, ni jipya kwenye huduma yako, ni jipya kila wakati, na hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa? Ungeitika amina. Mwenye roho iliyopondeka atetemekaye anapolisikia neno la Bwana, hiyo roho. Nisikilize, kuna utofauti wa kuhudhuria ibada na kumpenda Mungu. Wengi tumebaki kuhudhuria nini? Toka huko, mche Mungu aliye hai. Namba tano, leo hutaki ibada kwa sababu tu una kioski. Watu leo hutaki ibada kwa sababu tu unauza maembe pale nyumbani kwako, na kila ulipopanga unaweza ukagundua kwamba muda kutoka asubuhi haujapata wateja. Ni kwa sababu kuna kitu kimepungua. Neema ya Bwana imepungua kwako. Ni maombi yangu, tunatamani tufanye kazi, na Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asifanye. Lakini unapofika muda wa Mungu, jifunze aliyekupa uhai kumpa nafasi ya kwanza. Kuna binadamu hivi, nani anaongea nani anielewa? Jifunze kumpa nafasi ya kwanza Mungu, kwamba pamoja na mambo haya, pamoja na vitu nilivyo navyo, naomba kwanza nikakuabudu wewe uliyenipa duka, uliyenipa kazi, uliyenipa ofisi, uliyenipa huduma. Ninataka wewe nikakuabudu kwanza. Wewe ambao umenipa elimu, ninataka nikupe nafasi ya kwanza. Jifunze mambo hayo, yatakusaidia. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu fanya hivi kama tuko pamoja. Tuko pamoja? Nisaidie hizi hapa chini. Tuko pamoja? Asante. Namba ngapi hiyo? Namba 5. So mambo ya kimwili yamechukua nafasi. Namba 6, tamaa. Tamaa imekufanya ikutoe uondoke kwenye neema ya Kristo. Sasa ni vizuri utasoma pia kwa wakati wako. Okay, mahitaji utasoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 16. Waebrania 12:16 kwa wakati wako. Lakini tutasoma kitabu cha Mwanzo 25, 29, 34. Mwanzo 25, 29, 34 ni habari ya Esau. Mahitaji ya mwili, ametoka kuzunguka, njaa imemkaba, akauza uzaliwa wake wa kwanza. Wengi tuko kanisani tumeuza uzaliwa wetu wa kwanza kwa ajili ya vitu visivyo na sababu. Binti uko chuo, uko wapi? Unaona hauna vitu, unaamua kumpa mwanaume mwili wako ili upate vitu unavyovitaka. Sasa neema ya Bwana inaweza ikakaa, wewe tayari ni mzinzi, ile neema inaondoka, tamaa ya mwili.
Mahitaji ya mwili. Kwa kuna mahitaji ya mwili na tamaa ya mwili, vitu viwili tofauti. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa tamaa ya mwili utasoma kwa wakati wako Timotheo wa kwanza 6:6. Timotheo wa kwanza 6:6. Namba 7, ndipo nilipoishia. Nikasema kinachosababisha upungukiwe neema ya Bwana kwenye maisha yako ni uoga. Uoga. Utasoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 31. Kumbukumbu la Torati 31 6 hadi 8. Uoga. Musa anamwambia Yoshua, anaambia uwe hodari na moyo wa nini? Maana ndio utakayewarithisha watu wao katika nchi ambayo Bwana amewafanyia, amewapa. Lakini cha ajabu, kwa sababu ya kutokuiona neema iliyokuwa juu yao, wakaanza kutetemeka. Hasa nimewapa uwarithishe watu wao wafike kwenye nchi ya ahadi ambapo Mungu amewaahidia. Uoga na unasababisha neema ya Kristo kuondoka. Apewe sifa Mwokozi. Sasa kipengele tulichopo kinaitwa ili tusipungukiwe neema. Cha kwanza kilikuwa nasemaje? Semeni nisikie. Na uangalifu. Nyembecho ndio kichwa au uangalifu ni moja ya point. Nauliza juu ya kichwa kinasemaje? Haya, mtajua wenyewe. Sasa namba kipengele cha pili, ili tusipungukiwe neema ya Mungu tunatakiwa tubebe gharama. Ili tusipungukiwe neema. Ni kweli neema imetolewa, lakini kuna gharama ya wewe kuitunza hiyo neema. Wengi wanasema, wengine mnafanya dhambi, wanasema neema ya Bwana ni kubwa. Nisikilize, pamoja na neema ya Bwana kuwa kubwa, leo kuna fundisho leo inakwambia kwamba ukishaokoka, ukitenda dhambi labda umezini, huhitaji kuokoka tena. Kuna neema ipo. Ukishaokoka umeokoka moja kwa moja. Nisikilize wanangu, hayo sio mafundisho. Hayo sio mafundisho. Wokovu ni kila siku. Hivi naongea na mtu anaongea ananielewa? Wokovu ni jambo endelevu la kila siku. Sasa ili tusipungukiwe neema, nikasema jambo la kwanza ni uangalifu. Uangalifu ndio nimeongea jana kwenye kitabu cha Luka sura ya 12, tuanzie hapo kusoma mstari wa 35 na 40. Uangalifu. Msomaji wangu, twende. Nikwambia 35.
Okay, I'm sorry. Luka 12:35. Viuno vyenu na viwe vimefungwa.
Viuno vyenu na viwe vimefanyaje?
Vimefungwa.
Ndio.
Na taa zenu ziwe zinawaka.
Na taa zenu ziwe zinawaka.
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao.
Ninyi Wakristo wa Maranatha, iweni kama watu wanamngojea nani?
Bwana wao.
Hivi kuna mtu anaongea naye ananisikia amina kama naongea naye? Iweni kama watu wanamngojea nani?
Bwana wao.
Sijakusikia. Iweni kama watu wanamngojea nani?
Bwana wao.
Bwana wao. Tunatakiwa kuwa waangalifu. Tunamngojea Bwana wetu kwa muda wowote. Utashangaa kipenga kimelia. Je, ulijifunga viuno kwa ajili ya kumlaki Bwana wako? Wengi mmepoteza ile hali ya kumngojea Bwana wenu, na mlipopoteza ile neema ikaondoka. Endelea kusoma.
Atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale, ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha.
Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Asante. Heri, nitasoma kwa wakati wenu, maana nataka kutoka hapo. Heri bwana wao atawakuta wanafanyaje? Leo kwenye nyumba za ibada hakuna maombi tena. Watu wameridhika, wameambiwa tu ya kwamba utapanda ndege, ya kwamba utabarikiwa.
Shida, lakini pamoja na kuwa matajiri, pamoja na kujenga nyumba nzuri, pamoja na kuendesha magari, bado ukweli umebaki pale pale. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta na kesha. Hujanielewa bado? Ndiyo maana amina yako hata itoki, hujui ninachokifundisha. Maana amina maana yake na iwe hivyo. Pamoja na kutaka nyumba, pamoja na kutaka gari, pamoja na kusoma sana, ukweli wa Biblia umebaki pale pale. Maandiko inasema heri mtumwa yule, heri watumwa wale, ajapo bwana harusi atawakuta wanakesha. Na uwe mmoja wao katika jina la Yesu aliye hai, ili Bwana atakapokuja asione umebaki na gari, lakini roho yako imeachwa. Nataka niwaambie wana Maranatha, Yesu anarudi, anarudi tena. Pamoja na tujenge magari, majumba, makanisa makubwa, lakini niko kukukumbusha, niko nikukumbushe, bado anamngojea yeye. Mwenye mwili aseme amina, anayeelewa aseme fire, aseme ndio, aseme niko tayari. Tusije tukapata gari na nyumba, alafu mwisho wa siku Yesu tusimpate. Tuendeshe magari sawa, tujenge makanisa sawa, tununue vyombo sawa, lakini je, unakesha? Bwana wako ajapo? Nisingetamani kwenye nyumba hii niwe na idadi ya watu kwamba wako mia ngapi, wako elfu ngapi, lakini hawana mpango wa kwenda mbinguni. Furaha yangu ni siku moja ni kuone mbinguni. Mbona mimi hiyo ni ya kitoto sana. Okay, nikuone kuzimu. Nasema siku moja nikuone mbinguni. Kumbe unaweza. Hamna kitu. Rejesha uhusiano wako na Mungu. Rejesha uhusiano wako na Mungu. Rejesha uhusiano wako na Mungu. Nasema rejesha uhusiano wako na Mungu ili neema ya Bwana izidi juu yako. Jambo la pili, ili sasa turejea wote, ili tusipungukiwe neema. Jambo la pili ni maombi. Nimefurahi amina hizo mbili, hawa wananielewa. Maombi, ili neema iendelee kubaki na uendelee kukaa nayo kwenye maisha yako. Maombi. Na ni eneo ambalo watu wengi wanalikwepa, wanapenda kupata mambo ya kutiwatiwa moyo. Wanakwambia mafuta ya upako, maji ya upako. Nisikilize, Yesu ndiye maji ya upako mwenyewe. Hujanielewa? Yesu ndiye mafuta ya upako mwenyewe. Sasa kama yuko Roho Mtakatifu, maji nini? Nina habari njema, apewe sifa Mwokozi. Hebu fanya hivi kama unanielewa ninachokifundisha. Unabarikiwa ninachokifundisha? Bwana sikiza, amina. Unabarikiwa ninachokifundisha? Kanisa leo limekufa kwa sababu halitaki maombi, na ile neema ya Kristo imepungua kwenye nyumba ya ibada kwa sababu hana maombi. Niliwaambia juzi, namkuta binti anakupigia anahitaji kuolewa, sema baba, najua Mungu anakutumia na kuomba baba, funga siku 30, nataka kuolewa. Najua ukifunga nitaolewa. Acha upumbavu. Mchungaji wako pia ni mwanadamu. Yaani yeye afunge, wewe ule vitumbua. Yeye afunge, wewe unywe supu. Are you crazy? Swala la maombi ni la kila mtu. Na kwa nini kanisa limepigwa hapo? Mimi nasema kama ingelikuwa ni darasani, maombi ni somo la sayansi. Amen. Ngoja nielewa. Wengi umekimbia masomo ya sayansi, unajua shughuli yake. Kakimbilia arts. Nataka kusikia kwamba Mkwawa alikuwa mtemi wa Tabora, Wahehe.
Chungulia hivi ni wapi wapi wewe? Iringa mepata. Axio. Lumanyika alikuwa mtemi wa hapa, nayo inaweza ikawakushinda. Karagwe, Tabora, Mbeya. Karagwe huyu, okay. Huyu Bukoba. Hayo ni masomo mepesi. Sasa maombi ni physics. Maombi ni chemistry. Maombi ni hesabu. Maombi ni biology. Hauwezi kufaulu physics bila data. Nimekaa hapo, data given zinashuka hapo. This applied density, mass, volume, Archimedes principle. Watu vichwa vilivyoganda haviwezi kwenda. Wale ni watu tu ambao wanajia. Nakaa. Sasa tunashangaa mtu anakuambia hivi, hii inakuwa unaingia kwenye Kiingereza wanakuvuruga tu. Hata wenyewe anaofundisha hajui. Is past participle tense. Past continuous tense. Very simple, soft. Kama mtu anasema Bwana mimi nimeamua niwe mwanasheria. Hajua tu ni kusoma soma tu essay. Hii ngome inahitaji wenye akili. Ndio maana sisi tulio science, tunaona akili tunakuwa na information nyingi. Sasa tunaambia hiki kivumishi kitenzi, unaishia hapo. Sasa maombi ni sayansi. Mmoja aseme maombi ni sayansi. Maombi ni sayansi. Na watu wote wenye kupenda maombi sio watu wa kawaida. Wameenda eneo fulani, Bwana amewapeleka eneo. Pokea neema ya maombi katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya maombi katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama hutaki kuitika amina, leo ninakulazimisha kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya maombi katika jina la Yesu aliye hai. Hey, ya. Pokea neema ya maombi katika jina la Yesu. Na mtu mmoja apige kelele aseme fire kwa Yesu aliye hai. Eti daddy, pray for me. Ameweka mdomo pembeni. Daddy, pray for me. By the way, ni kuna 50,000 hapa. Sikiliza, swala la maombi ni la Mkristo yeyote, sio la mtu mmoja. Usome kwenye miamba iliyokuwa kwenye Biblia iliyoshinda vita, iliyoshinda makanisa hadi wa 8, msome Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Alafu kitabu cha Danieli, Danieli andika Danieli sura ya 6. Msomaji wangu aliandika Danieli sura ya 6 mstari wa 10, tutasoma tu na baadaye tutaruka tutaenda mstari wa 25 na 28. Lakini wewe nakwambia nenda kufanya homework, kasome sura yote. Kitabu cha Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8.
Mwangalie mwenzako usoni, mwambie tunaongea leo juu ya sayansi. Si ulikimbia ukaenda arts, nakupa sayansi leo. Na hauwezi kutoboa kwenye maisha yako, iwe huduma, iwe kazi, iwe ofisi, hutoboi bila maombi. Watu ambao wako nyuma wanakutamani wakumalize. Usifikiri kitu kirahisi. Niko namwambia mtu mmoja akaja akasema, Pastor, wewe uko kule mbali kule cheo kijijini, umeacha mji, inakuwaje uwe na ibada tatu? Nikamwambia right, ungejua ni sayansi. Maombi yanavuta. Kuna binadamu ananielewa wachache. Maombi yanavuta visivyovutika kuvutika. Oh my God. Maombi yanavuta. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Bwana iachilie neema ya maombi juu yako, ili maombi yako yavute ambavyo vilikuwa viwezi kuvutika. Ananielewa napoongea kama nabii wa Bwana na kama baba wa nyumba hii aseme amina. Nasema pokea neema ya maombi. Unafikiri mchezo wewe kabila lako lilivyo gumu kukukalisha, afu kama unacheka, umetoka nyumbani uko umenuna. Hapa ni hivi, unafikiri ni mchezo? Unajua.
Mchezo. Yaani umetoka nyumbani umenuna na hata una familia kwa shida. Kwa kweli nilipokuwa nakuja nilikasirika, kuna mtu aliniumiza. Hapo jamani, wapi mchezo? Unatoka hapa mpaka unasahau. Kuna wengine hapa mnadaiwa vikoba kila kona, unadaiwa mkikoba. Kuna wengine mmekuja hapa mwezi uliopita umefeli kweli zaidi ya masomo matatu. Na kila wakati umenuna mtu mwenzako akiuliza sio, kama bwana tuachane, watu tuna mambo mengi. Sio kwamba mambo mengi unakumbuka ulichofeli. Hapo nafika, oh my God. Unaongea na Kiingereza ambacho kilikushinda jana. My God. Hapo ni mchezo. Sayansi. Maombi. Hebu soma baba.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe.
Iweni na akili. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Iweni na nini?
Akili.
Basi iweni na akili za sayansi hizo.
Mkeshe katika sala.
Mkeshe katika sala.
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi za kwenda ibadani
katika kupendana, kwa sababu upendano
katika kupendana, kwa sababu upendano ustiri wingi wa nini?
wa dhambi.
Wa dhambi. Iweni na akili katika kufanyaje?
Kupendana.
Sio kupendana kukesha. Mnapenda kupenda tu kwa sababu umechumbia mtu.
Ndio amesema hivyo.
Iweni na akili mfanyaje? Wewe najua tatizo lako, sio shida yako. Nimeshalijua tu. Hivi kuna mtu ananielewa? Jamani, upendo ni kitu kingine eti. Msifikie amekosea. Akili zake zote Jumapili. Kuna uliza tuko naye au amesafiri? Muwe na akili katika kukesha. Tuko pamoja? Sasa kitabu cha Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza ninaongelea juu ya watu waliopindua ulimwengu. Ninakwambia leo, nenda kaupindue ulimwengu wako. Kwani utaitika mimi unaelewa? Nenda kaupindue ulimwengu wako. Nenda kapindue familia yako ambayo ni waabudu sanamu, ni waabudu miungu, ni waabudu madhabahu, lakini ukitoka kwenye semina hii inaenda kupinduliwa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu ya maombi yaliyo ndani yako. Sijui kama naongea na mtu anayenielewa. Nenda kaipindua ulimwengu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Wakamwambia Danieli ya kwamba ndani ya siku 30 wakamwambia mfalme, hakuna kuabudu kwa Mungu mwingine yeyote isipokuwa sanamu ya mfalme. Jitu lenye sayansi, sema sayansi. Halikuanzia hapo. Shida nyie mnafeli na mnapigwa na mambo yenu hayaendi. Unaanza kuomba ukiachwa na mchumba. Ngoja sasa niingie kwenye maombi ya kufunga siku 2. Mimi nakwambia hivi, tuone yule dada alinichukulia mchumba wangu, namaliza, ninakata, ninavunja, ninachoma, ninabinua. Utabinua sana. Hakuna mtihani anaofaulu mwanafunzi bila maandalizi. Mimi kadhaa tu nachoma, nachoma, nakamata yule mke wake na ubinua, alafu nachoma pale kwenye nani? Chui. Sasa unajua watu wanachoma wapi? Acha ni maombi ya hofu. Hapo je, mnamuonaga shetani kama linyani vile leusi. Hapo mnakamata mke wa shetani. Hujanielewa. Akafungua madirisha akasema liwalo na liwe, lakini namjua Yesu wangu hataniangusha. Pokea neema ya maombi katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya maombi kwa jina la Yesu aliye hai. Mwamba alikuwa anaomba kidogo kidogo, this time akapiga mara ngapi? Mara tatu, kwa msisitizo kwamba Archimedes principle imekolea. Yuko tu hapo. Na ukijua kitu mpaka raha, anabonyeza tu. Pa, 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 pa.
Yeremia 3:33:3, niite nami nitakuitikia. Pa, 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 pa. Anabonyeza tu, wakati ametukutia vizebizabina vinataka kwanza wale rafiki zake leo ukisoma ile 3:16 18 ile Danieli wanamwambia mfalme, mfalme Nebukadneza, uishi milele, hata kama Mungu wetu tunayemwabudu hata tuokoa na tanuru la moto, hatuko tayari kuiabudu sanamu ya mfalme. Sisi tunasimama. Yuko wapi Mkristo wa kizazi hiki anayeweza kusimama katikati ele? Yuko wapi anayenielewa? Aseme amina kubwa kwa Yesu aliye hai, aseme haleluya kwa Yesu. Hata kama yule Mungu unayemwabudu hatakuokoa leo, oh, kuna maisha ina kwa Yesu aliye hai. Mwamba akaweka magoti chini akasema, nisikie. Asante kwa Yesu, najua mtetezi yu hai. Peleka kwenye tundu la simba, haina shida, mtetezi atasimama. Wakabeba wakapeleka kwenye tundu la simba. Mwamba alipofika kwenye tundu la simba, by surprise, kwa mshangazo, simba walipomtazama wakamuona ni simba mwenzao, maana mwamba amepiga maombi tayari. Kwa hiyo hawakuwa na haja naye, maana aliyetupwa mle ndani ni simba mwenzao, alafu ni kidume. Na huyo alijua kwamba katikati ya simba, katikati ya simba wa Ngorongoro, katikati ya simba wa Mikumi, Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda, anaitwa Simba wa kabila, mtu hajanielewa, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai hiyo neema ya maombi, na Simba wa kabila la Yuda atajitukuza mwenyewe, atasimama mwenyewe. Mwenye mwili aseme amina kama ananielewa. Tuna simba, tutaketi naye, tutafurahi naye, tutakaa naye, tutaimba naye, tutakula naye, tutacheza naye. Jina lake anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Mfalme alipogundua mtu huyu sio wa kawaida, akasema I've never seen, sijawahi kuona mtu wa ajabu kama huyu. Alipoingia mle ndani, wakati Mungu nasha nikitazama kama vilivyo nyota ngurumo, nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwa Mungu nasha. Anashangaa naimba mle ndani kuona simba kama vile nyota ngurumo, nyota ngurumo, viumbwavyo kwa uwe roho yangu, roho yangu na ikuimbie. Oh my God, ulivyo mkuu. Roho yangu Ni maombi yangu kwa ajili ya kanisa la Tanzania ili liweze kurejea mahali pake. Pandisha kiwango cha maombi, ongeza kiwango cha maombi. Leo kwenye nyumba ya ibada, malaika wakashuka karabashandarabakuri korobosha. Nimeambia acha vyombo vilivyo wewe jinsi wewe ulivyo mkuu. Wakati anaimba wale simba waliokuwa wakasema, hii sio kitu cha kawaida, huyu sio wa kawaida. Ninaongea na mtu asiye wa kawaida, ya kwamba mimi leo nimechagua fungu jema, ninataka nikutafute Bwana, mimi sio wa kawaida. Utumishi wakati akiwa kwenye tundu lile la simba kuimba, na wakaanza kuimba, wanamwitikia, anasema roho yangu, wewe sio wa kawaida, wewe ni Mungu uliyekuwepo, uliopo na utakaendelea. Wale simba waliokuwa wamejiandaa ili wameze ndoa yako, ili wameze huduma yako, kabila zote, na taifa zote na lugha zote, waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu, maana yeye Mungu wa Danieli ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika hata milele. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Ninaiona neema iko hapa leo, ninaiona neema iko hapa leo, ninaiona neema iko hapa leo, ninaiona neema iko hapa leo. Roho Mtakatifu iko hapa leo. Ninakushangaa unashangaa, Roho Mtakatifu iko hapa leo. Ninataka kuingia kwenye maombi, umdhihirishe Bwana aliyekuokoa. Ukiona hapo ulipo unabanwa, hata Ongezeka. Huduma imeachiliwa, huduma imeachiliwa. Nimekwambia maombi ni sayansi. Usiondoke kwenye uwepo haraka, endelea kuomba, usiondoke, usiwe na liturujia, usiwe na mazoea ya kwamba mtake Roho Mtakatifu zaidi. Viwango vyenu havitakuwa vya kawaida, havitakuwa vya kawaida. Unapelekwa yamba Bwana ile neema ya maombi aliyoiachilia Bwana ndani ya maisha yangu, wewe inua mikono yako nikutamkie, ukaiachilia neema ya maombi kwenye maisha yangu na kwenye huduma yangu, nami ninaiachilia kwa hawa maki. Haya, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya maombi kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako. Nasema pokea hiyo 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 neema, pokea hiyo neema, pokea. Nasema pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea neema ya maombi, neema ya maombi kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Roho Bwana aiachilie hiyo neema ya maombi kwenye maisha yako. Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo neema inaachiliwa juu yako, inaachiliwa juu yako, inaachiliwa juu yako. Ipokee mwanangu, ipokee mwanangu, ipokee kwa jina la Yesu aliye hai. Uwepo ni neema ya Bwana tu. Nilikwenda Bwana wafunulie hazina zilizofichwa, hazina zisizoonekana kwa jina la Yesu. Hakuna ni majira yako kupokea chochote ulichokuomba mtoto huyu.